Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammad, leo ni moja katika masiku magumu sana, magumu kwa sababu ya watu ambao wameshatufanyia, waliotufanyia, wametutesa vya kututesa. Leo katika jambo ambalo litafanyika hapa uwanjani ni kufanya tukio ambalo litawaonyesha hao waliotutenda na kututesa wakijiona kama vile miungu watu, kwamba kuna Mungu aliyekuwa juu yao na huyo Mungu ni mtetezi wetu, na leo Mungu atatutetea hapa. Sema insha Allah, sema tena insha Allah. Wanga na wachawi, majini na mashetani, tunajua mmeweka ngome kwenye maisha ya watu, na mkisema kwamba hamuwezi kutoka na hamuwezi kumwacha mtu akiwa salama, lakini tunawaambia kwa jambo litakalofanyika leo, basi mtaisoma namba na mtashika adabu zenu, kwa sababu kuna baadhi ya watu mambo yao hayaendi, mambo yao hayawi, wachumba hawaji, biashara haziendi. Haya yote si kwa sababu Mungu ametaka. Kuna mzee fulani kakaa mahala anatengeneza huo mchezo, leo tunamalizana naye. Tuseme inshallah. Nataka niwaambie ndugu zangu, wachawi ni watu wabaya sana. Usiombe katika hii dunia ukutane na mchawi anayejua kuroga. Wewe kama unakutana na hawa vichawi vidogo vidogo hivi, kuna watu wanajua kuroga. Nakumbuka safari moja, kuna mama mmoja tuko pale Dar es Salaam alitufuata akatuambia, nimesikia matangazo yenu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, TikTok huku nimewasikia na nimewaona, nimekuja nahitaji mnisaidie. Tuko mimi na Sheikh Adnani bana. Anasema nahitaji mnisaidie. Naambia tukusaidie nini? Anasema nina mwanangu yupo Kigoma anaumwa, huu ni mwaka wa 8, nataka mnisaidie kwenda kumtibia mwanangu. Tukatazamana, ile safari tulikuwa hatuitaki. Nikamwambia shekhe, niachie mimi nitamchomolea huyu kwa njia ambazo wala hajui kama anachomoa. Akasema tunafanyaje? Nikamwambia unataka kutupeleka Kigoma, Kigoma ni mbali sana. Akasema ni kweli mbali. Nikamwambia tupatie milioni 3 ili twende Kigoma. Mama akasema nakupeni milioni 4. Tukatazamana kwanza usoni, tukaona so mtego huu, milioni 4 vipi? Tukamwambia mama, unayo kweli? Akasema sasa hivi nakuwekeni mezani. Tukamwambia sawa, lakini kutoka hapa mpaka Kigoma tutumie mafuta ya gari, mwendo ni mrefu zaidi ya milioni 2 hapo mpaka tunaingia Kigoma. Akasema gari ya nini? Na wakatia tiketi ya ndege. Namuuliza shekhe, anasemaje? Shekhe anasema tulisema utachomoa, endelea kuchomoa sasa. Anapana huyu. Nikamwambia mama, sisi tukifika kule tutaka gesi 15,000 20. Mama akasema kuna hoteli moja hapo kulala siku moja, usingizi mmoja kulala 800,000. Mnataka kukaa siku ngapi? Five star inaitwa. Kuna mtu anasema si wewe ndio hujawahi kulala huko. Yaani mtu anaona hakuna, tunazingua. We kuna hoteli kulala usiku mmoja ni milioni 2. Yaani una milioni 2 unalala, kesho yake unatoa mbili nyingine. Shanga hiyo moja. Sisi tumeenda Omani, shekhe anakumbuka Omani tumeenda kulala hoteli wanaolala viongozi wa mfalme, tumelazwa pale hoteli ghali kweli kweli. Ndio maana mimi wakati mwingine tunapokuja maeneo haya, halafu kuna wale wanafiki wale Vidudu fulani vya kuchipua chipua vikasema hawana lolote, umekuja kufuata hela. Tunamwangalia tena, mtizama usimalize wewe unatujua vizuri, lakini hivi sitake hela. Mimi mfano natoka Zanzibar, unajua nimeruka na ndege kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam, tukachukua hiyo gari Dar es Salaam pale kuna mji unaitwa Kariakoo, Masaki, Mbezi, wapi Mikocheni, kote tunajuana na watu. Tukaiacha hiyo, tukaanza kupita kutoka pale Dar es Salaam, tunamaliza Mwandege, tunamaliza Mkuranga, tunamaliza Kwiriri, kote tunaacha hela, eti tunaipata Tunduru, eti Tunduru tunapata hela. Hapo hela yenyewe eti ndio Tunduru tutajirishe sisi, tununue magari, tujenge majumba, hela ya Tunduru. Swalini Mtume jamani, mtuonee huruma. Tunakuja huku, pengine tumekuja hapa kwa ajili ya mtu mmoja tu na matatizo yake. Mungu akasema nendeni pale, huyo mtu nataka apone kwa ajili yenu, tumeletwa kwa ajili yako. Sasa Omani tumelala hoteli expensive sana, tumekwenda Kigoma, huyu mama akatusafirisha akatuambia, nyinyi tangulieni, mimi nitakuja kesho. Tumeshuka airport, tunapokelewa na mtu kama vile wanavyomzungu wanapoingia kwenye nchi za watu. Kuna mtu kaandika majina kwenye karatasi, Sheikh ABALQASSIM, Sheikh Adnan Fauzan, anatutafuta kwa karatasi kwa sasa tusome tuone ala hiyo ndio anatupokea. Tunakwenda, gari anayotuingiza ni gari ya thamani sana. Tunaingia katika ile hoteli, hoteli ni ya thamani kweli kweli. Tumekwenda kukaa, tulifika kama majira ya saa 2 usiku hivi, tumeingia hotelini majira ya saa 6 kasorobo au ilikuwa saa 6 na tukasikia mhudumu wa hoteli anakuja kutugongea, anatuambia bwana, kuna mgeni wenu hapo nje anahitaji kuwaona. Tukajiuliza, nani anayejua sisi tuko hapa? Mbona hatujasema wala hatujatangaza popote? Tukamwambia huyo mgeni yukoje? Akatuambia jamaa fulani hivi. Tukamwambia sikiliza, mwambie tumepumzika, tunataka tupumzike hapa, tumechoka, tunataka tupumzike, mwambie aje kesho. Akasema hapana, nawaomba chonde chonde, msimkatalie, mkimkatalia mtapata matatizo. Tukatazamana, nani atakuwa? Akasema okay, mwambie aingie. Akaingia mzee mmoja, mtu mzima, akavaa kanzu vizuri, ana shida kubwa, akapendeza na ndevu zake safi. Kuingia pale, anatusalimia, anasema mimi jina langu naitwa Ndara Mwigogo. Msikie hilo jina kwanza, naitwa Ndara Mwigogo. Sasa alichotustaajabisha, anaanza kutuchambua sisi na sisi hatumjui. Wewe unaitwa ABALQASSIM? Ambia ndio. Unatokea Zanzibar wewe? Eh. Tarehe 5 mwezi wa 6 saa 2:30 ndio ulipanda ndege kuja Dar es Salaam. Kaambia ndio. Kufika Dar es Salaam pale ukaenda mji mmoja unaitwa Kigamboni. Kaambia ndio. Na baada hapo tukakutana na mama mmoja hivi. Eh, yule mama akawaagiza mji huku kwa ajili ya kufanya tiba. Ndio hivyo? Ndio. Alafu wewe umezaliwa mwaka fulani tarehe fulani. Ndio. Kaambia mzee, wewe mzee, usinitanie. Usinitanie. Mzee akaeleza aliyoeleza, kisha akamchagua mwamba wangu pale. Alipomaliza akasema mmeridhika na niliyosema? Tukaambia tumeridhika, nataka tujue wewe ni nani na unataka nini. Akasema mimi ndio baba mzazi wa huyo mtoto mnaotakiwa kuja kumtibia hapa, na mimi ndiye nilimtia maradhi huyo mtoto, na nawaamuru sasa hivi muondoke, murudi kama mnataka usalama wenu, msimtibie huyo mtoto. Tukamwambia kwa nini? Akasema mpaka sasa hivi wameshakuja waganga 6, 4 wamerudi marehemu, 2 wamerudi vichaa. Na nyinyi mtatengeneza history. Nimeshawaweka kwenye ratiba yangu katika wale 6, na nyinyi mtakuwa 8. Kati yenu mmoja anarudi marehemu, mmoja atarudi chizi, iwe ni mfano kwa wenzie. Mkitaka mrudi salama, ondokeni, achaneni na huyu mtoto. Babake mzazi ujue. Mimi bwana, kusema ule ukweli, niliogopa. Kaambia shehe, kwani nguo zako zitatoka kwenye begi? Shehe ananiambia Bado sijatoa, kabisa kubebea twende nje. Akamwambia ABALQAASIM, tulia bwana. Nini shida bwana? Kama unasikia mzee anasema, kwanza akamchambua ujue. Apili atuambia sisi mmoja kichaa, mwingine anakufa. Basi kama tutabaki, basi wewe ufe, mimi niwe kichaa. Ili wakatibie huko mbele ya safari. Ndio nikapona. Sheikh akasema, sikiliza mzee, sisi hujatuleta wewe hapa, katuleta mke wako hapa. Haondoki mtu mpaka kieleweke. Mzee akasema basi mimi natoka. Kaambia toka. Mzee akanyanyuka akaondoka. Namuita Sheikh Shendo, umejibu kweli yule mzee vile? Sheikh anambia ABALQAASIM, inshallah tumuombe Mungu tutafanikiwa. Saa 8:20 usiku yule mzee anakuja tena hoteli, anakuja anasema, ninyi wanaume sikilizeni, wenzenu wote wakija hapa nikiwaambia haya maneno, wapo wanaorudi salama, wapo wanaokaidi, nikipiga mzinga wangu unakubali. Lakini nyinyi nilipotoka hapa, nilipojaribu kufanya mambo yangu, nimeona nyinyi kweli mnaweza kumtibia huyo mtoto. Nimekuja nataka mimi na nyinyi tuingie mkataba, tuzungumze namna ya kumsaidia mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe anavyoumwa huyo mtoto sipendi, lakini nalazimishwa. Kivipi? Ndo anaanza kutupa historia ya yule mtoto anavyoumwa. Anasema, mashehe, mimi ni shehe mkubwa, na ni kweli imamu wa msikiti mtu mkubwa sana. Sasa ni shehe mkubwa sana hapa. Nilikwenda kusoma Misri, kusoma dini. Mama yangu mzazi yuko katika chama cha kichawi, akawa ananilazimisha niingie uchawini, mimi nikawa nakataa. Siku moja ghafla tu nikajikuta naota ndoto, niko sehemu fulani nakula vyakula alafu nacheza ngoma sana na ushehe wangu. Baadaye nikajikuta nakabidhiwa kiti, nakabidhiwa mkia wa ng'ombe, nakabidhiwa vitu tele chungu mzima, alafu na ndio umekuwa kiongozi. Ajabu yenyewe, asubuhi naamka nawakuta shangazi zangu, mama zangu wadogo na watu wengine wako nyumbani wanapiga vigeregere, yaani inatokea jambo fasta fasta, mama anafurahi, ananizunguka, namuuliza vipi, mama anasema nimepata mrithi mwanangu, jana tumekurithisha uchawi. Mimi nikakataa. Nilipokataa, mama yangu akaniambia, kitendo cha kukataa kwako, nina siku 3 za kuishi duniani, lakini ukikubali nitaendelea kusurvive. Nilipokataa, siku ile ile usiku mama akadondoka akaparalyze, nikawa namuuguza mama. Ikawa kuna muda ananiambia maneno nayasikia, ananiambia mwanangu, unaniua, kubali tu hilo mwanangu, niwe salama. Kila nikikataa, wale wachawi wanamuingiza naye katika kazi, wanakuja kuniambia mama yako kabakiza siku 2, mama yako kabakiza siku 1, leo usiku ndio mama yako tunamzika, fanya kitu mama yako tumuinue. Kwa sababu ya heshima mama yangu na upendo nilionao kwake, nikasema nimekubali. Nilipokubali kweli mama yangu akapona, tukaendelea na maisha, na mimi sasa ni mchawi mkubwa na nimeua watu wengi. Sasa kilichoniuma, anasema mimi nilikuwa na watoto wawili tu, wa kike na wa kiume. Mama yangu akaniambia ili cheo kiwe kikubwa huko uchawini, nimtoe mtoto wangu kafara, watu wamle nyama. Nilikataa sana, lakini mama akaniambia utasababisha matatizo makubwa. Yaani mama ndo akawa ananicontrol. Nilichokifanya mimi nikaruhusu mtoto wangu atolewe, lakini nikasema mimi sitaki nishiriki, nyinyi njooni mumtoe. Anasema huyu mtoto wangu mashallah, kalikuwa katoto kanasoma sana Qur'an, nimekisomesha, kalikuwa na kinga nyingi sana. Siku wanakuja kumtoa, anatuambia njooni hapa, anatuonyesha ukutani kuna sehemu kama kuna alama za damu hivi. Anasema siku mtoto wangu anatolewa, walikuwa wanashindana naye, mtoto akawa anang'ang'ania kwenye kiwamba cha ukuta, anajivuta, zile kucha zikawa zinamchana kwenye ukuta, huku ananiita, ndio baba, wananiumiza, njoo nisaidie. Mimi nimesimama namtazama mtoto wangu anaukuta, na hizi ni alama za damu, wamemtolea hapa dirishani, wamekwenda huko wakamla nyama, wakafanya waliyofanya, mtoto wangu kawa amefariki kwa njia hizo. Wakaniambia kwamba sitotoa tena kafara nyingine, lakini wakaona kwamba ili cheo changu kiimarike, natakiwa nimtoe na huyu mtoto wangu wa pili. Sasa ndo tunashindana, huyu mtoto nimemlaza kitandani kwanza, tumemtia maradhi, bado nafanya nao mjadala, nahangaika nao wanisaidie kwamba huyu mtoto asimtoe, lakini wao wananiambia huyu mtoto lazima aliwe nyama. Mimi kama mchawi mkubwa siruhusiwi kuwa na mtoto.
Sasa mashehe, mke wangu amelijua hilo. Alipolijua hilo akanikimbia, alitaka kuondoka na mtoto nikamkataza. Kwa hiyo huyo mke wangu mpaka anawaleta hapa, anajua mnapambana na nani na anajua mnakuja kwenye ishu gani. Ndio maana akakupeni hela nyingi. Mimi najua nyinyi mmechukua hela nyingi kwa mke wangu. Tukamwambia ni kweli tumechukua hela nyingi. Akasema sasa nimeshakupeni sasa, vipi mtamsaidia mtoto wangu? Tukamwambia haina shida, wewe kama uko tayari mtoto wako tumsaidie, tupe njia na wewe mapito ya kufanya ili tumsaidie. Akasema mimi nitakupeni njia, lakini huyu mtoto akinyanyuka akipona, mimi sitomaliza siku 7 nitakufa. Huyu mtoto akiendelea kwa vile, akifa yeye, mimi nitasurvive mpaka siku atakayotaka Mungu nife. Sasa basi, niko tayari kufa kwa ajili ya mtoto wangu, lakini na nyinyi nikiwaelekeza njia, mkikosea kidogo tu, mimi na nyinyi na huyu mtoto wote tunakufa kabla ya siku 7. Sasa nisikilizeni ninachowaambia. Kaambia tuambie mzee. Akasema msifanye tiba kesho, mshajulikana mnaingia, achaneni na kesho. Mlitaka kufanya tiba mchana, iacheni. Kesho saa 6 usiku nitakuja hapa, nitawachukua, nitawapeleka mahala hiyo sehemu ndio tutakwenda kufanya mambo yetu hapo, alafu nitakuruhusuni mkamtibie mwanangu. Kaambia sawa. Aliondoka namuuliza shehe, anatupeleka kweli kwenye mambo anatutoa sisi? Simwelewi. Akasema tuendelee kutawakali kwa Mwenyezi Mungu. Saa 6 usiku yule mzee anakuja pale, kavaa kanzu kama kawaida, hapo ana gari kali sana. Ndio wachawi wana magari bro. Wachawi wengine wana magari, utakuja mtu na gari kali, kumbe mwanga. Amekuja na gari moja kali sana, mkwambia haya, ingieni humu twendeni. Tukaenda mahala kwenye pori, tukashuka. Akasema naomba mnisame, nataka kufanya kitu changu kidogo. Kaambia kitu gani? Akavua kanzu, akavaa kaniki chini nyeusi, akavaa kaniki nyeupe juu, akatuambia nifuateni. Tunakwenda naye kufika mahala, akasema naona huu mti hapa, kaambia tunaona, hebu chuma huu. Tukachuma, unaona huu? Akasema miti kama kadhaa, chumeni. Tukachukua majani yake, akasema haya, turudini kule hotelini. Tukarudi hotelini, akasema sasa haya majani nyinyi nilikusikieni. Sisi mzee kumbe anatufuatia naye YouTube. Anasema nilikusikieni mahala mnazungumzia Maul Mubarak, na mimi mlikuja kufanya muhadhara kwenye uwanja unaitwa uwanja gani pale Kigoma? Tulikuwa na muhadhara Tanganyika, uwanja wa Tanganyika. Anasema mlikuja kufanya muhadhara uwanja wa Tanganyika. Sisi kama wachawi tulikaa na jopo letu tukasema mchukueni yale maji ya wale jamaa tukayaone yana kazi kweli hiyo wanayosema. Anasema shekhe, wachawi walikimbizana, yaani yale maji kila mchawi aliyemgusa alipiga kelele, tukale maji hatutaki hata kuyasikia. Lakini tuwatazama, najua ndio nyinyi mliokuja kipindi hicho, yale maji yenu yale Maul Mubaraka, hebu yachukueni, changanyeni na dawa hizi. Mkifika jambo la kwanza, mnatakiwa yule mtoto mkumbe nayo yale maji ili yakae vizuri kwanza, yaani msiongee na mtu, mkifika tu mwigizeni yale maji, kwa sababu mkienda nyumbani kwangu kufanya dua, watakuja ndugu zake huyu mtoto, watakuja shangazi zake, yani dada zangu mimi, wote wanga hao. Atakuja bibi yake mzaa mimi, huyo mwanga pia. Yaani wote mtakaokuta nyumbani wachawi watupu. Kwa hivyo mnatakiwa kufanya kwanza, mkimpaka yale maji, maanake wale wachawi hawataweza kuzuia kazi yenu kufanyika hapo, mtafanya kazi kirahisi sana. Na washauri hilo. Na nyinyi jipakeni hayo maji yenu. Nyinyi mna tabia ya kuwazungumzia watu mambo afu nyinyi hamuyafanyii kazi. Kama hamjawahi kuyatesti na kuyatumia, nawaambia maji yenu ni makali, wachawi wanaogopa kupita maelezo. Hebu kayafanyeni kwa huyu mtoto na mtaona matokeo yake. Na mimi sitokuwepo, kwa sababu nikiwepo, hizi dawa mlizochanganya kwenye maji watajua kwamba mimi ndiyo niliowaelekeza. Kwa hiyo inaweza likatokea tatizo. Kwa hiyo tafadhalini, nendeni mkafanye hiyo kazi.
Ah, mie tena utaniambia nini? Bingwa mie tena natamba kama ziara. Tukafika pale, shehe akasema moja katika dua tutakayosoma hapa, tutasoma dua inaitwa Ahadul Makan. Hebu sema Ahadul Makan. Sema Ahadul Makan. Ahadul Makan hii ni dua ambayo inasomwa kwa ajili ya kuwakomoa wale wachawi magwiji wa mji ambao wanasema hii tunduru yetu ya kuifanyiki kitu, hao ukiipiga hiyo anaondoka mmoja baada ya mwingine. Mnasemaje? Na hapa mnataka ipigwe? Thubutu, ndio thubutu. Wazee themanini hatuisomi bwana, maana wenyewe washanisikia huyu na hiyo mtakusome tutaelekea kokote. Wazee themanini hatusomi. Ahlul Makan ndio moja hatari sana. Sheikh akasema tunaipiga hii Ahlul Makan, alafu tunafanya tulivyoelekezwa. Jambo la kwanza kwa tulipofika tukampaka yule mtoto ya maji Maul Mubarak. Tulipopaka alianza kuinuka bibi yake, tukasikia kiru. Unajua kiru sijui ndio kilugha gani yenyewe, nasikia kiru. Wanafanya nini? Tunaona shangazi kananyuka, mamdogo kananyuka, yaani sasa, lakini kwa sababu tushajua kinachoendelea, sisi tunatazama. Bahati nzuri na mama yake mzazi mtoto alikuwa akishafika, kwa hiyo kwenye dua tuko naye. Sasa anaponyanyuka mama yule anawatazama usoni, kanyanyuka bibi, wakatoka nje wote, tukabaki kama na watu watatu pale, wengine wote wakatoka nje wakaenda kukaa kikao. Wakati wamekaa kikao, sisi tunaungurumisha dua. Huwezi amini ndugu yangu, yule mtoto miaka 8 alikuwa kalala kitandani, hazungumzi, hafanyi chochote, yupo kama bubu, yani kama taajira fulani hivi. Tuko kwenye dua, katikati ya dua tukamsikia mtoto akapiga kelele moja kali sana, lakini kelele ile alitamka neno, alisema mama, wakati mtoto ndani ya miaka 8 hajawahi kutamka neno mama wala baba. Kwa mara ya kwanza mama yake anasema mama, mama, kwa upendo wa mwanaye na mapenzi akamkumbatia, akasema mwanangu, akamkumbatia yule mtoto. Alipomkumbatia mtoto, machozi yanamtoka, kila tukisukuma dua mtoto tukamwona anatetemeka kama anayepigwa vibration fulani hivi. Sheikh anasema tuendelee, tukaipiga ile dua huku tunamwagia yale maji mamubaraka, kila tukimwagia matone yakigusa mtoto anatafuta nguvu, akataka kujitutumua, akanyanyuka taratibu kwenye kitanda, mtoto akakaa chini, kakaa kitako. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 8 mtoto ndo anaanza kukaa siku ile. Ni tukio la papo kwa papo. Tunaendelea na dua, mtoto anamtazama mama yake, anasema mama, mama. Mama yake anasemaje mwanangu? Anasema mama, msamehe baba. Mtoto anamwambia msamaha baba yake, mama msamehe baba. Mama yake anasema mwanangu, tutaongea baadaye, subiri tumalize dua. Tukapiga dua. Baada ya kumaliza pale, mtoto anasema mama yake, njaa inaniuma, naomba mama unipe chakula. Mama yake alikuwa na juisi na maji na biskuti, akampa kwanza yule mtoto pale akala. Tumesoma ile dua. Tulikwenda saa ngapi? Sijui saa 4 ile, ilikuwa saa 4 shehe, saa 4 mpaka saa 8 ile dua tunamaliza pale. Yule mtoto ananyanyuka, japo mama yake amshika kwa mkono wake, anamsaidia kwenda chooni. Kikao cha wachawi kimekaliwa kuanzia ile saa 4 mpaka saa 12 jioni, hawajapata jibu watafanya nini. Ndara Mwigo anatafuta aonekane mji mzima pale, alipokwenda kujificha anajua mwenyewe. Mama anasema, vijana wangu, ndugu zangu, mashehe zangu, mtoto wangu kwa hali tuliyomwona nayo nimepata matumaini makubwa. Mnataka nini kingine niwafanyie? Nikamwambia hapo niachie mimi, wao usiseme, niachie nikumbuke. Mama anasema semeni mnachokitaka, mimi nitafanya kwa ajili yenu kwa tukio mlilonifanyia hapa. Tukamweleza mnachotaka, mama akasema no problem, kwangu ni issue ndogo sana. Tutakaa siku ngapi hapa? Tukaambia ngoja tukae siku 3 tumsikilizie mtoto na majambo yake. Siku ya tatu tuko pale pale Kigoma. Jambo la kwanza hatujaondoka, tukasikia msikitini unatangazwa msiba, Mama yake Ndaramwigogo, inna lillahi. Kumbe huyu mama usiku ule, katika siku zile tatu, usiku mmoja alikuja kujaribu tena kumfanyia kitu yule mtoto. Kumbe ajui kwamba sisi yale maul mubaraka tuliyafanyia dua maalum, na tukasema mama ya maji hakikisha mtoto kila baada ya dakika 10 unampaka anakunywa, kila baada ya dakika 10, maana ana mambo mengi kwenye mwili wake, uchawi ni mwingi sana. Tulichokifanya kupitia yale maji, kwanza tulifuta zile chale za kichawi, yule mtoto asionekane, pili tukaondoa uchawi ndani ya tumbo lake, na ndio maana mtoto akaweza kunyanyuka. Siku ya tatu mama yake Ndaramwigogo anafariki dunia. Mama yule anaongea na aliyekuwa mumewe, maana alikuwa washaachana hapo. Anaambia mume wangu, basi nichukue mtoto nikamtibie Dar es Salaam. Akamwambia mke wangu, ex wangu, mimi sasa hivi mambo yalikuwa akizuia mpaka mtoto nimweke ndani, yule mtu alikuwa na hivyo kashaondoka. Kwa hivyo cha kufanya wewe mchukue mtoto nenda akamsomeshe Dar es Salaam, na mimi tunaagana kabisa, mimi nakufa. Anamwambia aliyekuwa mkewe, nakufa, mwambie mwanangu anisamehe nilomfanyia yote, sikuwa napenda kumfanyia, alikuwa ananiona ninavyotesa, alikuwa ananiona ninavyomfanyia, najua atakuwa na hasira, amemwambia anisamehe, mimi ndiye niliyesababisha mpaka wa mashehe wakasaidia huyu mtoto wangu kunyanyuka. Yule mama akamchukua mwanawe akaenda naye Dar es Salaam. Baada ya siku 14 mama anampigia simu anasema, Ndaramwigogo, inna lillahi. Anasema familia Ndaramwigogo walikuwa wanapanga maturubali kila siku, yani mashangazi manani walikuwa wanaondoka kama kuku. Baada ya kuondoka nyinyi, mnatajika katika mji wa Kigoma, nyinyi ni mashujaa. Watu wamejua kwamba mlikuwa mnafanya nini, kwa sababu maumivu yaliokuwa naumwa mwanangu watu wengi walijua, na Ndaramwigogo walikuwa wanamjua kama ni mchawi, lakini walikuwa wanamuogopa, alikuwa anatisha. Kupitia nyinyi mmeleta heshima kubwa sana katika ule mji. Hivi ninavyokuambieni, watu wa Kigoma wanawahitaji sana, muende tena. Ndio tukaenda raundi ya pili bwana, tulijuta. Tukutana jamaa mwingine, sio nani si yule jamaa. Tumelala, nikwambia unaweza kuona kama siara, lakini ndio ukweli. Tumelala ndani. Semeni la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Ngoja nikupeni kilichotokea hapa. Tumelala ndani kwenye kitanda. Asubuhi tunaamka tunakuta mwembe kama huo umeota kwenye kitanda kama huo, alafu ni mkubwa na una dodo. Yaani huko chumbani kwenye kitanda hapa kuna mwembe mkubwa kama huo, alafu una madodo yameiva. Tunamwita mwenyeji wetu, tulala kwenye nyumba yetu, tunamwita mwenyeji wetu, bwana njoo. Vipi? Ona anasema nini? Mwembe mwembe. Mbona mna mwembe? Huu hapo ushika kama hivyo kwa. Ashiki sasa. Sisi kushika tunauona. We, mwembe sema hamna mwembe shehe, uoga wenu tu. Siku ya tatu, unajua kama ziara. Siku ya tatu tumelala pale. Treni ikapita chini ya kitanda. Treni sasa inapita. Yaani ukijisogeza imekugonga. Hapo umelala. Unasikia hapo ndefu kweli kweli. Yaani kama sio shehe kufanya dua siku ile, wenyewe wanasema uchawi ule wanaojua, ile treni ingepita wiki nzima bana. Kwa msingetoka mnakufa na njaa pale pale, ndivyo wanavyofanya kwa Kigoma noma. Nimekutana na wachawi. Kwani hapa Tunduru kuna vichai, kuna vidude tu. Sio mimi, maneno haya ya Sheikh ananiambia sema. Sasa yule pale sio mimi. Sheikh ndo maneno yake. Kuna wachawi, kuna vidude. Semeni hapa hakuna wachawi, ni vidude tu. Naogopa. Maul Mubaraka yakawa yametumika kwa mara nyingine. Sasa yule mzee ambaye alikualika pale kwake, tulipomsimulia story akasema, nyumba yangu shainajisi tayari. Nishaingiwa na wachawi. Tukamwambia usijali, tulikuja kichwa kichwa moja tufanye jambo. Tukachota mchanga wa lile eneo, tukaambia na watoto wako, tuna familia yako yote, wakanyange, tuchukue nyayo zao. Tukachukua nyayo zao, tukafanya dua, tukachukua maul mubaraka, tukatumbukiza ule mchanga katika ile maji, tukaambia kila mmoja haya hapa yalotiwa mchanga akoge, haya ambayo hakujatia mchanga munywe na kujipakapaka mwilini, tukaona kitakachotokea. Tukawa tumeifunga ile familia. Siku iliyofuata yule bwana ambaye Alifanya ule mchezo, akaja katika nyumba ya yule bwana mkubwa. Alipokuja akasema, nataka kuonana na wageni wako waliokuwa hapa. Akamuuliza, wageni wewe wa kazi gani? Akasema, nina shida nao, nataka kuzungumza nao kidogo. Alipotolewa tuzungumze naye, yule bwana anatuambia, kwani nyinyi mnatokea wapi? Hebu niambie mnafanya nini? Tukaambia utaki kujua, kwani kitu gani? Anasema, hamkuona mwembe hapa? Tukaambia tumeona. Hamkuona treni hapa? Tukaambia tumeona. Vyote hivyo nimefanya mimi, ila niliona mimi ndio balaa yepe. Anasema mimi nyumba yangu yote ilifunikwa na maji, tukawa tunaogelea na watoto wangu wote ndani, alafu watu wengine hawaoni. Tukaambia ndo Allah aliamua kurudisha mapigo. Nataka niwaambie, kama kuna kitu cha thamani mtu wa Tunduru utakipata kitakomesha wabaya wako, basi ni Maul Mubaraka. Ukiyapata Maul Mubaraka, pengine huna uwezo wa kutuleta nyumbani kwako tufanye dua, pengine huna uwezo wa kutupeleka dukani kwako tukafanye dua, lakini Maul Mubaraka kwa shilingi 10,000 tu inaweza kukufanyia mambo makubwa na wewe utaona maajabu kwenye maisha yako. Sema insha Allah, sema tena insha Allah. Maul Mubaraka Kigoma au mashahidi, chupa moja kalenda ilizo shilingi ngapi? 30,000 chupa moja Kigoma, kwa sababu stori zetu zilikuwa tayari zishatangulia. Tulivyoenda kuinadi tumesema ni 30,000. Mwenye naye anyanyuke, mnaona kama niko nyinyi hapa, uwanja mzima. Tulikuwa tuna gari fulani hivi ilivunjwa kioo, ikavunjwa mpaka mlango, watu wanagombania tena, mtu anachukua tatu, anachukua mbili, anachukua tano. Kwa tulivyosikia sifa Maul Mubaraka, sio vitu vya kuacha. Bahati nzuri na zile dawa za yule mzee Ndala Mwigogo alivyotuelekeza tulizipata, tukazimiksi hapo, tukasema hapa Tunduru leo ni siku yao na wao kupata neema ya Maul Mubaraka. Sema insha Allah. Sisi tumeongea, ukijiona tunayozungumza labda tunayapamba kwa maji, achana nayo, baki na pesa yako na sisi tunabaki na maji yetu, hatuna tena. Kisha siku likikutokea na kukutokezea, utapiga simu, mimi niko Zanzibar, shekhe yuko Dar es Salaam. Kwa utakwambia sasa tuna hela ya kusafirisha hayo maji, utajikuta gharama unaotumia ni kubwa kuliko gharama ya kuletewa hapa. Kwa kila atakayekuwa tayari kwa ajili ya Maul Mubaraka, basi hakikishe kesho anakuja na shilingi 10,000 yake, na leo shekhe ataanza dua maalum ya kuyasomea haya maji usiku wa leo yataanza kusomewa, ili mradi kesho ikija hapa tayari ameshasomewa. Utachukua Maul Mubaraka, utaenda kutumia mchango utakavyoelekezwa na shekhe, alafu utaona kitakachotokezea. Tuseme insha Allah. Wangapi wamejiandaa kwa Maul Mubaraka? Mkono huu. Yaani haki ya Mungu mkinyosha wachache hamjaleta. Mtufanyie tushushe mikono. Shekhe, huu ni muda wako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammad, leo ni moja katika masiku magumu sana, magumu kwa sababu ya watu ambao wameshatufanyia, waliotufanyia, wametutesa vya kututesa. Leo katika jambo ambalo litafanyika hapa uwanjani ni kufanya tukio ambalo litawaonyesha hao waliotutenda na kututesa wakijiona kama vile miungu watu, kwamba kuna Mungu aliyekuwa juu yao na huyo Mungu ni mtetezi wetu, na leo Mungu atatutetea hapa. Sema insha Allah, sema tena insha Allah. Wanga na wachawi, majini na mashetani, tunajua mmeweka ngome kwenye maisha ya watu, na mkisema kwamba hamuwezi kutoka na hamuwezi kumwacha mtu akiwa salama, lakini tunawaambia Kwa jambo litakalofanyika leo, basi mtaisoma namba na mtashika adabu zenu, kwa sababu kuna baadhi ya watu mambo yao hayaendi, mambo yao hayawi, wachumba hawaji, biashara haziendi. Haya yote si kwa sababu Mungu ametaka. Kuna mzee fulani kakaa mahala anatengeneza huo mchezo. Leo tunamalizana naye, tuseme inshallah. Nataka niwaambie ndugu zangu, wachawi ni watu wabaya sana. Usiombe katika hii dunia ukutane na mchawi anayejua kuroga. Wewe kama unakutana na hawa vichawi vidogo vidogo hivi, kuna watu wanajua kuroga. Nakumbuka safari moja, kuna mama mmoja tuko pale Dar es Salaam alitufuata akatuambia, nimesikia matangazo yenu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, TikTok huku nimewasikia na nimewaona, nimekuja nahitaji mnisaidie. Tuko mimi na Sheikh Adnani bana. Anasema nahitaji mnisaidie. Naambia tukusaidie nini? Anasema nina mwanangu yupo Kigoma, anaumwa, huu ni mwaka wa 8, nataka mnisaidie kwenda kumtibia mwanangu. Tukatazamana, ile safari tulikuwa hatuitaki. Nikamwambia shekhe, niachie mimi, nitamchomolea huyu kwa njia ambazo wala hajui kama anachomoa. Akasema tunafanyaje? Nikamwambia unataka kutupeleka Kigoma, Kigoma ni mbali sana. Akasema ni kweli mbali. Nikamwambia tupatie milioni 3 ili twende Kigoma. Mama akasema nakupeni milioni 4. Tukatazamana kwanza usoni, tukaona so mtego huu, milioni 4 vipi? Tukamwambia mama, unayo kweli? Akasema sasa hivi nakuwekeni mezani. Tukamwambia sawa, lakini kutoka hapa mpaka Kigoma tutumie mafuta ya gari, mwendo ni mrefu zaidi ya milioni 2 hapo mpaka tunaingia Kigoma. Akasema gari ya nini? Na wakatia tiketi ya ndege. Namuuliza shekhe anasemaje? Shekhe anasema tulisema utachomoa, endelea kuchomoa sasa. Anapana huyu. Nikamwambia mama, sisi tukifika kule tutaka gesi 15,000 20. Mama akasema kuna hoteli moja hapo kulala siku moja, usingizi mmoja kulala 800,000, mnataka kukaa siku ngapi? Five star inaitwa. Kuna mtu anasema si wewe ndio hujawahi kulala huko. Yaani mtu anaona hakuna, tunazingua. We kuna hoteli kulala usiku mmoja ni milioni 2. Yaani una milioni 2 unalala, kesho yake unatoa mbili nyingine. Shanga hiyo moja. Sisi tumeenda Omani, shekhe anakumbuka Omani tumeenda kulala hoteli wanaolala viongozi wa mfalme, tumelazwa pale hoteli ghali kweli kweli. Ndio maana mimi wakati mwingine tunapokuja maeneo haya, halafu kuna wale wanafiki wale vidudu fulani vya kuchipua chipua vikasema hawana lolote, umekuja kufuata hela. Tunamwangalia tena, mtizama usimalize wewe unatujua vizuri, lakini hivi simtake hela. Mimi mfano sasa natoka Zanzibar, unajua nimeruka na ndege kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam, tukachukua hiyo gari Dar es Salaam pale kuna mji unaitwa Kariakoo, Masaki, Mbezi, wapi Mikocheni, kote tunajuana na watu. Tukaiacha hiyo, tukaanza kupita kutoka pale Dar es Salaam, tunamaliza Mwandege, tunamaliza Mkuranga, tunamaliza Kwiriri, kote tunaacha hela, eti tunaifuata Tunduru, eti Tunduru tunafuata hela. Hapo hela yenyewe eti ndio Tunduru tutajirishe sisi, tununue magari, tujenge majumba, hela ya Tunduru. Swalini Mtume jamani, mtuonee huruma. Tunakuja huku, pengine tumekuja hapa kwa ajili ya mtu mmoja tu na matatizo yake. Mungu akasema nendeni pale, huyo mtu nataka apone kwa ajili yenu, tumeletwa kwa ajili yako. Sasa Omani tumelala hoteli expensive sana, tumekwenda Kigoma, huyu mama akatusafirisha akatuambia, nyinyi tangulieni, mimi nitakuja kesho. Tumeshuka airport, tunapokelewa na mtu kama vile wanavyomzungu wanapoingia kwenye nchi za watu, Kuna mtu kaandika majina kwenye karatasi, Sheikh ABALQASSIM, Sheikh Adnan Fauzan, anatutafuta kwa karatasi. Kwa hiyo tusome tuone ala hiyo ndio atupokea. Tunakwenda, gari anayotuingiza ni gari ya thamani sana. Tunaingia katika ile hoteli, hoteli ni ya thamani kweli kweli. Tumekwenda kukaa, tulifika kama majira ya saa 2 usiku hivi, tumeingia hotelini majira ya saa 6 kasorobo au ilikuwa saa 6 na tukasikia mhudumu wa hoteli anakuja kutugongea, anatuambia bwana, kuna mgeni wenu hapo nje anahitaji kuwaona. Tukajiuliza, nani anayejua sisi tuko hapa? Mbona hatujasema wala hatujatangaza popote? Tukamwambia huyo mgeni yukoje? Akatuambia jamaa fulani hivi. Tukamwambia sikiliza, mwambie tumepumzika, tunataka tupumzike hapa, tumechoka, tunataka tupumzike, mwambie aje kesho. Akasema hapana, nawaomba chonde chonde, msimkatalie, mkimkatalia mtapata matatizo. Tukatazamana, nani atakuwa? Akasema okay, mwambie aingie. Akaingia mzee mmoja, mtu mzima, akavaa kanzu vizuri, ana shida kubwa, akapendeza na ndevu zake safi. Kuingia pale anatusalimia, anasema mimi jina langu naitwa Ndara Mwigogo. Msikie hilo jina kwanza, naitwa Ndara Mwigogo. Sasa alichotustaajabisha, anaanza kutuchambua sisi na sisi hatumjui. Wewe unaitwa ABALQASSIM? Ambia ndio. Unatokea Zanzibar wewe? Eh. Tarehe 5 mwezi wa 6 saa 2:30 ndio ulipanda ndege kuja Dar es Salaam. Kaambia ndio. Kufika Dar es Salaam pale ukaenda mji mmoja unaitwa Kigamboni. Kaambia ndio. Na baada hapo tukakutana na mama mmoja hivi. Eh, yule mama akawaagiza mji huku kwa ajili ya kufanya tiba. Ndio hivyo? Ndio. Alafu wewe umezaliwa mwaka fulani tarehe fulani. Ndio. Kaambia mzee, wewe mzee, usinitanie. Usinitanie. Mzee akaeleza aliyeeleza, kisha akamchagua mwamba wangu pale. Alipomaliza akasema mmeridhika na niliyosema? Tukaambia tumeridhika, nataka tujue wewe ni nani na unataka nini. Akasema mimi ndio baba mzazi wa huyo mtoto mnaotakiwa kuja kumtibia hapa, na mimi ndiye niliyemtia maradhi huyo mtoto, na nawaamuru sasa hivi muondoke, murudi kama mnataka usalama wenu, msimtibie huyo mtoto. Tukamwambia kwa nini? Akasema mpaka sasa hivi wameshakuja waganga 6, 4 wamerudi marehemu, 2 wamerudi vichaa. Na nyinyi mtatengeneza history. Nimeshawaweka kwenye ratiba yangu katika wale 6, na nyinyi mtakuwa 8. Kati yenu mmoja anarudi marehemu, mmoja atarudi chizi, iwe ni mfano kwa wenzie. Mkitaka mrudi salama, ondokeni, achaneni na huyu mtoto. Babake mzazi ujue. Mimi bwana, kusema ule ukweli, niliogopa. Kaambia shehe, kwani nguo zako zitatoa kwenye begi? Shehe anambia bado sijatoa. Kaambia tukubebee, twende nje. Akaambia ABALQASSIM, tulia bwana, nini shida bwana? Kama unasikia mzee anasema, kwanza akatuchambua ujue. Apili atuambia sisi mmoja kichaa, mwingine anakufa. Basi kama tutabaki, basi wewe ufe, mimi niwe kichaa. Ili wakatibie huko mbele ya safari. Ndio nikapona. Shehe akasema, sikiliza mzee, sisi hujatuleta wewe hapa, katuleta mke wako hapa. Haondoki mtu mpaka kieleweke. Mzee akasema basi mimi natoka. Kaambia toka. Mzee akanyanyuka akaondoka. Namuuliza shehe, shehe ndio umejibu kweli wewe mzee vile? Shehe anambia ABALQASSIM, inshallah tumuombe Mungu tutafanikiwa. Saa 8:20 usiku yule mzee anakuja tena hoteli, anakuja anasema, ninyi wanaume sikilizeni, wenzenu wote wakija hapa nikiwaambia haya maneno, watu wanaorudi salama, watu wanaokaidi, nikipiga mzinga wangu unakubali. Lakini nyinyi nilipotoka hapa, nilipojaribu kufanya mambo yangu, Nimeona nyinyi kweli mnaweza kumtibia huyu mtoto. Nimekuja nataka mimi na nyinyi tuingie mkataba, tuzungumze namna ya kumsaidia mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe anavyoumwa huyu mtoto sipendi, lakini nalazimishwa. Kivipi? Ndo anaanza kutupa historia ya yule mtoto anavyoumwa. Anasema mashehe, mimi ni shehe mkubwa, na ni kweli imamu wa msikiti mtu mkubwa sana. Sasa ni shehe mkubwa sana hapa. Nilikwenda kusoma Misri, kusoma dini. Mama yangu mzazi yuko katika chama cha kichawi, akawa ananilazimisha niingie uchawini, mimi nikawa nakataa. Siku moja ghafla tu nikajikuta naota ndoto, niko sehemu fulani nakula vyakula, alafu nacheza ngoma sana na ushehe wangu. Baadaye nikajikuta nakabidhiwa kiti, nakabidhiwa mkia wa ng'ombe, nakabidhiwa vitu tele chungu mzima, alafu na ndio umekuwa kiongozi. Ajabu yenyewe, asubuhi naamka na wakuta shangazi zangu, mama zangu wadogo na watu wengine wako nyumbani wanapiga vigeregere, yaani inatokea jambo fasta fasta, mama anafurahi, ananizunguka, namuuliza vipi, mama anasema nimepata mrithi mwanangu, jana tumekurithisha uchawi. Mimi nikakataa. Nilipokataa mama yangu akaniambia, kitendo cha kukataa kwako nina siku 3 za kuishi duniani, lakini ukikubali nitaendelea kusurvive. Nilipokataa siku ile ile usiku mama akadondoka akaparalyze, nikawa namuuguza mama. Ikawa kuna muda ananiambia maneno nayasikia, ananiambia mwanangu, unaniua, kubali tu hilo mwanangu, niwe salama. Kila nikikataa wale wachawi wanamuingiza naye katika kazi, wanakuja kuniambia mama yako kabakiza siku 2, mama yako kabakiza siku 1, leo usiku ndio mama yako tunamzika, fanya kitu mama yako tumuinue. Kwa sababu ya heshima mama yangu na upendo nilionao kwake, nikasema nimekubali. Nilipokubali kweli mama yangu akapona, tukaendelea na maisha, na mimi sasa ni mchawi mkubwa na nimeua watu wengi. Sasa kilichoniuma, anasema mimi nilikuwa na watoto wawili tu, wa kike na wa kiume. Mama yangu akaniambia ili cheo kiwe kikubwa huko uchawini, nimtoe mtoto wangu kafara, watu wamle nyama. Nilikataa sana, lakini mama akaniambia utasababisha matatizo makubwa. Yaani mama ndo akawa ananicontrol. Nilichokifanya mimi nikaruhusu mtoto wangu atolewe, lakini nikasema mimi sitaki nishiriki, nyinyi njooni mumtoe. Anasema huyu mtoto wangu mashallah, kalikuwa katoto kanasoma sana Qur'an, nimekisomesha, kalikuwa na kinga nyingi sana. Siku wanakuja kumtoa, anatuambia njooni hapa, anatuonyesha ukutani kuna sehemu kama kuna alama za damu hivi. Anasema siku mtoto wangu anatolewa, walikuwa wanashindana naye, mtoto akawa anang'ang'ania kwenye kiwamba cha ukuta, anajivuta, zile kucha zikawa zinamchana kwenye ukuta, huku ananiita, ndio baba, wananiumiza, njoo nisaidie. Mimi nimesimama namtazama mtoto wangu anaukuta, na hizi ni alama za damu, wamemtolea hapa dirishani, wamekwenda huko wakamla nyama, wakafanya waliyofanya, mtoto wangu kawa amefariki kwa njia hizo. Wakaniambia kwamba sitotoa tena kafara nyingine, lakini wakaona kwamba ili cheo changu kiimarike, natakiwa nimtoe na huyu mtoto wangu wa pili. Sasa ndo tunashindana, huyu mtoto nimemlaza kitandani kwanza, tumemtia maradhi, bado nafanya nao mjadala, nahangaika nao wanisaidie kwamba huyu mtoto asimtoe, lakini wao wananiambia huyu mtoto lazima aliwe nyama. Mimi kama mchawi mkubwa siruhusiwi kuwa na mtoto. Sasa mashehe, mke wangu amelijua hilo. Alipolijua hilo akanikimbia, alitaka kuondoka na mtoto, nikamkataza. Kwa hiyo huyo mke wangu mpaka anawaleta hapa, anajua mnapambana na nani na anajua mnakuja kwenye ishu gani, ndio maana akakupeni hela nyingi. Mimi najua nyinyi mmechukua hela nyingi kwa mke wangu. Tukamwambia ni kweli tumechukua hela nyingi. Akasema sasa nimeshakupeni sasa, vipi mtamsaidia mtoto wangu? Tukamwambia haina shida, wewe kama uko tayari mtoto wako tumsaidie, tupe njia na wewe mapito ya kufanya ili tumsaidie. Akasema mimi nitakupeni njia, lakini huyu mtoto akinyanyuka, akipona, mimi sitomaliza siku 7 nitakufa. Huyu mtoto akiendelea kwa vile, akifa yeye, mimi nitasurvive mpaka siku atakayotaka Mungu nife. Sasa basi, niko tayari kufa kwa ajili ya mtoto wangu, lakini na nyinyi nikiwaelekeza njia, mkikosea kidogo tu, mimi na nyinyi na huyu mtoto wote tunakufa kabla ya siku 7. Sasa nisikilizeni ninachowaambia. Kaambia tuambie mzee.
Akasema msifanye tiba kesho, mshajulikana mnaingia, achaneni na kesho. Mlitaka kufanya tiba mchana, iacheni. Kesho saa 6 usiku nitakuja hapa, nitawachukua, nitawapeleka mahala hiyo sehemu ndio tutakwenda kufanya mambo yetu hapo, alafu nitakuruhusuni mkamtibie mwanangu. Kaambia sawa. Aliondoka namuuliza shehe, anatupeleka kweli kwenye mambo anatutoa sisi? Simuelewi. Akasema tuendelee kutawakali kwa Mwenyezi Mungu. Saa 6 usiku yule mzee anakuja pale, kavaa kanzu kama kawaida, hapo ana gari kali sana. Ndio wachawi wana magari bro. Wachawi wengine wana magari, utakuja mtu na gari kali, kumbe mwanga. Amekuja na gari moja kali sana, mkwambia haya, ingieni humu twendeni. Tukaenda mahala kwenye pori, tukashuka. Akasema naomba mnisame, nataka kufanya kitu changu kidogo. Naomba kitu gani? Akavua kanzu, akavaa kaniki chini nyeusi, akavaa kaniki nyeupe juu, akatuambia nifuateni. Tunakwenda naye kufika mahala, akasema naona huu mti hapa, namba tunaona, hebu chuma huu. Tukachuma, unaona huu? Akasema miti kama kadhaa, chumeni. Tukachukua majani yake, akasema haya, turudini kule hotelini. Tukarudi hotelini, akasema sasa haya majani nyinyi nilikusikieni. Sisi mzee kumbe anatufuatia naye YouTube. Anasema nilikusikieni mahala mnazungumzia Maul Mubarak, na mimi mlikuja kufanya muhadhara kwenye uwanja unaitwa uwanja gani pale Kigoma? Tukafanya muhadhara Tanganyika, uwanja wa Tanganyika. Anasema mlikuja kufanya muhadhara uwanja wa Tanganyika. Sisi kama wachawi tulikaa na jopo letu tukasema mchukueni yale maji ya wale jamaa tukayaone yana kazi kweli hiyo wanayosema. Anasema shehe, wachawi walikimbizana, yaani yale maji kila mchawi aliyemgusa alipiga kelele, tukale maji hatutaki hata kuyasikia. Lakini tuwatazama, najua ndio nyinyi mliokuja kipindi hicho, yale maji yenu yale Maul Mubaraka, hebu yachukueni, changanyeni na dawa hizi. Mkifika jambo la kwanza, mnatakiwa yule mtoto mkumbe nayo yale maji ili yakae vizuri kwanza, yaani msiongee na mtu, mkifika tu mwigizeni yale maji, kwa sababu mkienda nyumbani kwangu kufanya dua, watakuja ndugu zake huyu mtoto, watakuja shangazi zake, yani dada zangu mimi, wote wanga hao. Atakuja bibi yake mzaa mimi, huyo mwanga pia. Yaani wote mtakaokuta nyumbani wachawi watupu. Kwa hivyo mnatakiwa kufanya kwanza, mkimpaka yale maji, maanake wale wachawi hawataweza kuzuia kazi yenu kufanyika hapo, mtafanya kazi kirahisi sana. Na washauri hilo. Na nyinyi jipakeni hayo maji yenu. Nyinyi mna tabia ya kuwazungumzia watu mambo afu nyinyi hamuyafanyii kazi. Kama hamjawahi kuyatesti na kuyatumia, nawaambia maji yenu ni makali, wachawi wanaogopa kupita maelezo. Hebu kayafanyeni kwa huyu mtoto na mtaona matokeo yake. Na mimi sitokuwepo, kwa sababu nikiwepo, hizi dawa mlizochanganya kwenye maji watajua kwamba mimi ndiyo niliowaelekeza. Kwa hiyo inaweza likatokea tatizo. Kwa hiyo tafadhalini, nendeni mkafanye hiyo kazi. Mie tena utaniambia nini? Bingwa mie tena natamba masiara. Tukafika pale, shehe akasema moja katika dua atakayosoma hapa, tutasoma dua inaitwa Ahadul Makan. Hebu sema Ahadul Makan. Sema Ahadul Makan. Ahadul Makan hii ni dua ambayo inasomwa kwa ajili ya kuwakomoa wale wachawi magwiji wa mji ambao wanasema hii tunduru yetu ya kuifanyiki kitu, hao ukiipiga hiyo anaondoka mmoja baada ya mwingine. Mnasemaje? Na hapa mnataka ipigwe? Thubutu. Thubutu. Wazee themanini hatuisomi bwana, maana wenyewe washanisikia huyu na hiyo mtakusome tutaelekea kokote. Wazee 80 hatusomi. Ahlul Makan ndio moja hatari sana. Sheikh akasema tunaipiga hii Ahlul Makan, alafu tunafanya tulivyoelekezwa. Jambo la kwanza kwa tulipofika tukampaka yule mtoto ya maji Maul Mubarak. Tulipopaka alianza kuinuka bibi yake, tukasikia kiru. Unajua kiru?
Sijui ndio kilugha gani ile. Nasema wanafanya nini? Tunaona shangazi kananyuka, mamdogo kananyuka, yaani sasa, lakini kwa sababu tushajua kinachoendelea, sisi tunatazama. Bahati nzuri na mama yake mzazi mtoto alikuwa akishafika, kwa hiyo kwenye dua tuko naye. Sasa anaponyanyuka mama yule anawatazama usoni, kananyuka bibi, wakatoka nje wote, kama na watu watatu pale, wengine wote wakatoka nje wakaenda kukaa kikao. Wakati wamekaa kikao, sisi tunaungurumisha dua. Huwezi amini ndugu yangu, yule mtoto miaka 8 alikuwa kalala kitandani, hazungumzi, hafanyi chochote, yupo kama bubu, yani kama taajira fulani hivi. Tuko kwenye dua, katikati ya dua tukamsikia mtoto akapiga kelele moja kali sana, lakini kelele ile alitamka neno, alisema mama. Wakati mtoto ndani ya miaka 8 hajawahi kutamka neno mama wala baba. Kwa mara ya kwanza mama yake anasema mama. Mama kwa upendo wa mwanaye na mapenzi akamkumbatia, akasema mwanangu, akamkumbatia yule mtoto. Alipomkumbatia mtoto machozi yanamtoka, kila tukisukuma dua mtoto tukamwona anatetemeka kama anayepigwa vibration fulani hivi. Sheikh anasema tuendelee, tukaipiga ile dua huku tunamwagia yale maji mamubaraka, kila tukimwagia matone yakigusa mtoto anapata nguvu, akapata kujitutumua, akanyanyuka taratibu kwenye kitanda, mtoto akakaa chini, kakaa kitako. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 8 mtoto ndo anaanza kukaa siku ile. Ni tukio la papo kwa papo. Tunaendelea na dua, mtoto anamtazama mama yake, anasema mama, mama. Mama yake anasemaje mwanangu? Anasema mama, msamehe baba. Mtoto anamwambia msamaha baba yake, mama msamehe baba. Mama yake anasema mwanangu, tutaongea baadaye, subiri tumalize dua. Tukapiga dua. Baada ya kumaliza pale, mtoto anasema mama yake, njaa inaniuma, naomba mama unipe chakula. Mama yake alikuwa na juisi na maji na biskuti, akampa kwanza yule mtoto pale akala. Tumesoma ile dua. Tulikwenda saa ngapi? Sijui kwa saa 4 ile. Ilikuwa saa 4 shehe. Saa 4 mpaka saa 8 ile dua tunamaliza pale, yule mtoto ananyanyuka, japo mama yake amshika mkono wake, anamsaidia kwenda chooni. Kikao cha wachawi kimekaliwa kuanzia ile saa 4 mpaka saa 12 jioni, hawajapata jibu watafanya nini. Ndara Mwigogo anatafuta aonekane mji mzima pale, alipokwenda kujificha anajua mwenyewe. Mama anasema, vijana wangu, ndugu zangu, mashehe zangu, mtoto wangu kwa hali tuliyomwona nayo nimepata matumaini makubwa. Mnataka nini kingine niwafanyie? Nikamwambia hapo niachie mimi, wao usiseme, niachie nikumbuke. Mama anasema semeni mnachokitaka, mimi nitafanya kwa ajili yenu kwa tukio mlilolifanyia hapa. Tukamweleza mnachotaka, mama akasema no problem, kwangu ni issue ndogo sana. Tutakaa siku ngapi hapa? Tukaambia ngoja tukae siku 3 tumsikilizie mtoto na majambo yake. Siku ya tatu tuko pale pale Kigoma. Jambo la kwanza hatujaondoka, tukasikia msikitini unatangazwa msiba, mama yake Ndara Mwigogo, inna lillahi. Kumbe huyu mama usiku ule, katika siku zile tatu, usiku mmoja alikuja kujaribu tena kumfanyia kitu yule mtoto, kumbe ajui kwamba sisi yale maul mubaraka tuliyafanyia dua maalum, na tukasema mama ya maji hakikisha mtoto kila baada ya dakika 10 unampaka anakunywa, kila baada ya dakika 10, maana ana mambo mengi kwenye mwili wake, uchawi ni mwingi sana. Tulichokifanya kupitia yale maji, kwanza tulifuta zile chale za kichawi, yule mtoto asionekane, pili tukaondoa uchawi ndani ya tumbo lake, na ndio maana mtoto akaweza kunyanyuka. Siku ya tatu mama yake Ndara Mwigogo anafariki dunia. Mama yule anaongea na aliyekuwa mumewe, maana alikuwa washaachana hapo. Anaambia mume wangu, basi nichukue mtoto nikamtibie Dar es Salaam. Akamwambia mke wangu, ex wangu, mimi sasa hivi mambo yalikuwa akizuia mpaka mtoto nimweke ndani, yule mtu alikuwa na hivyo kashaondoka. Kwa hivyo cha kufanya wewe mchukue mtoto nenda akamsomeshe Dar es Salaam, na mimi tunaagana kabisa, mimi nakufa.
Anamwambia aliyekuwa mkewe, nakufa, mwambie mwanangu anisamehe nilomfanyia yote, sikuwa napenda kumfanyia, alikuwa ananiona ninavyotesa, alikuwa ananiona ninavyomfanyia, najua atakuwa na hasira, mwambie anisamehe, mimi ndiye niliyesababisha mpaka wa mashehe wakasaidia huyu mtoto wangu kunyanyuka. Yule mama akamchukua mwanawe akaenda naye Dar es Salaam. Baada ya siku 14 mama anatupigia simu anasema, Ndaramwigogo inna lillahi. Anasema familia Ndaramwigogo walikuwa wanapanga maturubali kila siku, yani mashangazi manani walikuwa wanaondoka kama kuku. Baada ya kuondoka nyinyi, mnatajika katika mji wa Kigoma, nyinyi ni mashujaa. Watu wamejua kwamba mlikuwa mnafanya nini, kwa sababu maumivu naliokuwa naumwa mwanangu watu wengi walijua, na Ndaramwigogo walikuwa wanamjua kama ni mchawi, lakini walikuwa wanamuogopa, alikuwa anatisha. Kupitia nyinyi mmeleta heshima kubwa sana katika ule mji. Hivi ninavyokuambieni, watu wa Kigoma wanawahitaji sana, muende tena. Ndio tukaenda raundi ya pili bwana, tulijuta. Tukutana jamaa mwingine, sio tamwini nani, si yule jamaa. Tumelala, nikwambia unaweza kuona kama siara, lakini ndio ukweli. Tumelala ndani, semeni la ilaha illallah, sema tena la ilaha illallah. Ngoja nikupeni kilichotokea hapa. Tumelala ndani kwenye kitanda, asubuhi tunaamka tunakuta mwembe kama huo umeota kwenye kitanda kama huo, hapo ni mkubwa na una dodo. Yaani huko chumbani kwenye kitanda hapa kuna mwembe mkubwa kama huo, hapo kuna madodo yameiva. Tunamwita mwenyeji wetu, tulala kwenye nyumba yetu, tunamwita mwenyeji wetu, bwana njoo. Vipi? Ona anasema nini? Mwembe mwembe. Mbona mna mwembe? Huwa kushika kama hivyo kwa ashiki sasa. Sisi kushika tunauona. We, mwembe sema hamna mwembe shehe, uoga wenu tu. Siku ya tatu, unajua kama ziara. Siku ya tatu tumelala pale, treni ikapita chini ya kitanda. Treni sasa inapita, yaani ukijisogeza imekugonga, hapo umelala. Unasikia hakuishi. Ndefu kweli kweli. Yaani kama sio shehe kufanya dua siku ile, wenyewe wanasema mchawi ule wanaojua, ile treni ingepita wiki nzima bana. Kwa msingetoka mnakufa na njaa pale pale, ndivyo wanavyofanya kwa Kigoma noma. Nimekutana na wachawi. Kwani hapa Tunduru kuna vichai, kuna vidude tu. Sio mimi, maneno haya ya Sheikh ananiambia sema. Sasa yule pale sio mimi. Sheikh ndo maneno yake. Kuna wachawi, kuna vidude. Semeni hapa hakuna wachawi, ni vidude tu. Naogopa. Maul Mubaraka yakawa yametumika kwa mara nyingine. Sasa yule mzee ambaye alikualika pale kwake, tulipomsimulia story akasema, nyumba yangu shainajisi tayari. Nishaingiwa na wachawi. Tukaambia usijali, tulikuja kichwa kichwa moja kufanya jambo. Tukachota mchanga wa lile eneo, tukaambia na watoto wako tuna familia yako yote wakanyage, tuchukue nyayo zao. Tukachukua nyayo zao, tukafanya dua, tukachukua maul mubaraka, tukatumbukiza ule mchanga katika ile maji, tukaambia kila mmoja haya hapa yalotiwa mchanga akoge, haya ambayo hakujatia mchanga munywe na kujipakapaka mwilini. Tukaona kitakachotokea. Tukawa tumeifunga ile familia. Siku iliyofuata yule bwana ambaye alifanya ule mchezo akaja katika nyumba ya yule bwana mkubwa. Alipokuja akasema, nataka kuonana na wageni wako waliokuwa hapa. Akamuuliza, wageni wewe wa kazi gani? Akasema, nina shida nao, nataka kuzungumza nao kidogo. Alipotolewa tuzungumze naye, yule bwana anatuambia, kwa nyinyi mnatokea wapi? Hebu niambieni mnafanya nini? Tukaambia usitake kujua, kwani kitu gani? Anasema, hamkuona mwembe hapa? Tukaambia tumeona. Hamkuona treni hapa? Tukaambia tumeona. Vyote hivyo nimefanya mimi, ila niliyoona mimi ndio balaa. Yepe anasema mimi nyumba yangu yote ilifunikwa na maji, tukawa tunaogolea na watoto wangu wote ndani, alafu watu wengine hawaoni. Tukaambia ndo Allah aliamua kurudisha mapigo. Nataka niwaambie, kama kuna kitu cha thamani mtu wa Tunduru utakipata kitakomesha wabaya wako, basi ni maul mubaraka. Ukiyapata maul mubaraka, pengine huna uwezo wa kutuleta nyumbani kwako tufanye dua, pengine huna uwezo wa kutupeleka dukani kwako tukafanye dua, lakini maul mubaraka kwa shilingi 10,000 tu inaweza kukufanyia mambo makubwa na wewe utaona maajabu kwenye maisha yako. Sema insha Allah, sema tena insha Allah.
Maul Mubaraka Kigoma, hao mashahidi, chupa moja kalenda ilizo shilingi ngapi? 30,000 chupa moja Kigoma, kwa sababu stori zetu zilikuwa tayari zishatangulia. Tulivyoenda kuinadi tumesema ni 30,000. Mwenye naye anyanyuke, mnaona kama niko nyinyi hapa, uwanja mzima. Tulikuwa tuna gari fulani hivi ilivunjwa kioo, ikavunjwa mpaka mlango, watu wanagombania tena, mtu anachukua tatu, anachukua mbili, anachukua tano. Kwa tulivyosikia sifa Maul Mubaraka, sio vitu vya kuacha. Bahati nzuri na zile dawa za yule mzee Ndama Mwigogo alivyotuelekeza tulizipata, tukazimiksi hapo, tukasema hapa Tunduru leo ni siku yao na wao kupata neema ya Maul Mubaraka. Sema insha Allah. Sisi tumeongea, ukijiona tunayozungumza labda tunayapamba kwa maji, achana nayo, baki na pesa yako na sisi tunabaki na maji yetu, hatuna tena. Kisha siku likikutokea na kukutokezea, utapiga simu, mimi niko Zanzibar, Sheikh yuko Dar es Salaam. Kwa tutakwambia sasa tuna hela ya kusafirisha hayo maji, utajikuta gharama unaotumia ni kubwa kuliko gharama ya kuletewa hapa. Kwa kila atakayekuwa tayari kwa ajili ya Maul Mubaraka, basi hakikishe kesho anakuja na shilingi 10,000 yake, na leo shekhe ataanza dua maalum ya kuyasomea haya maji usiku wa leo, yataanza kusomewa ili mradi kesho ikija hapa tayari ameshasomewa. Utachukua Maul Mubaraka, utaenda kutumia mchango utakavyoelekezwa na shekhe, alafu utaona kitakachotokezea. Tuseme insha Allah. Wangapi wamejiandaa kwa Maul Mubaraka? Mkono huu. Yaani haki ya Mungu mkinyosha wachache hamjaleta. Mtufanyie tushushe mikono. Shekhe, huu ni muda wako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammad, leo ni moja katika masiku magumu sana, magumu kwa sababu ya watu ambao wameshatufanyia, waliotufanyia, wametutesa vya kututesa. Leo katika jambo ambalo litafanyika hapa uwanjani ni kufanya tukio ambalo litawaonyesha hao waliotutenda na kututesa wakijiona kama vile miungu watu, kwamba kuna Mungu aliyekuwa juu yao na huyo Mungu ni mtetezi wetu, na leo Mungu atatutetea hapa. Sema insha Allah, sema tena insha Allah. Wanga na wachawi, majini na mashetani, tunajua mmeweka ngome kwenye maisha ya watu, na mkisema kwamba hamuwezi kutoka na hamuwezi kumwacha mtu akiwa salama, lakini tunawaambia kwa jambo litakalofanyika leo, basi mtaisoma namba na mtashika adabu zenu, kwa sababu kuna baadhi ya watu mambo yao hayaendi, mambo yao hayawi, wachumba hawaji, biashara haziendi. Haya yote si kwa sababu Mungu ametaka. Kuna mzee fulani kakaa mahala anatengeneza huo mchezo, leo tunamalizana naye. Tuseme inshallah. Nataka niwaambie ndugu zangu, wachawi ni watu wabaya sana. Usiombe katika hii dunia ukutane na mchawi anayejua kuroga. Wewe kama unakutana na vichawi vidogo vidogo hivi, kuna watu wanajua kuroga. Nakumbuka safari moja, kuna mama mmoja tuko pale Dar es Salaam alitufuata akatuambia, nimesikia matangazo yenu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, TikTok huku nimewasikia na nimewaona.
Nimekuja nahitaji mnisaidie. Tuko mimi na Sheikh Adnani bana. Anasema nahitaji mnisaidie. Naambia tukusaidie nini? Anasema nina mwanangu yupo Kigoma, anaumwa, huu ni mwaka wa 8, nataka mnisaidie kwenda kumtibia mwanangu. Tukatazamana, ile safari tulikuwa hatuitaki. Nikamwambia Shekhe, niachie mimi, nitamchomolea huyu kwa njia ambazo wala hajui kama anachomoa. Akasema tunafanyaje? Nikamwambia unataka kutupeleka Kigoma, Kigoma ni mbali sana. Akasema ni kweli mbali. Nikamwambia tupatie milioni 3 ili twende Kigoma. Mama akasema nakupeni milioni 4. Tukatazamana kwanza usoni, tukaona so mtego huu, milioni 4 vipi? Tukamwambia mama, unayo kweli? Akasema sasa hivi nakuwekeni mezani. Tukamwambia sawa, lakini kutoka hapa mpaka Kigoma tutumie mafuta ya gari, mwendo ni mrefu zaidi ya milioni 2 hapo mpaka tunaingia Kigoma. Akasema gari ya nini? Na wakatia tiketi ya ndege. Namuuliza shekhe, anasemaje? Shekhe anasema tulisema utachomoa, endelea kuchomoa sasa. Anapana huyu. Nikamwambia mama, sisi tukifika kula tutaka gesi 15,000 20. Mama akasema kuna hoteli moja hapo kulala siku moja, usingizi mmoja kulala 800,000, mnataka siku ngapi? Five star inaitwa. Kuna mtu anakuna si wewe ndio hujawahi kulala huko. Yaani mtu anaona hakuna, tunazingua. We kuna hoteli kulala usiku mmoja ni milioni 2. Yaani una milioni 2 unalala, kesho yake unatoa 2 nyingine. Shanga hiyo moja. Sisi tumeenda Omani, Sheikh anakumbuka. Omani tumeenda kulala hoteli wanaolala viongozi wa mfalme, tumelazwa pale hoteli ghali kweli kweli. Ndio maana mimi wakati mwingine tunapokuja maeneo haya, alafu kuna wale wanafiki wale vidudu fulani vya kuchipua chipua vikasema hawana lolote, umekuja kufuata hela. Tunamwangalia tena, mtizama usimalize wewe unatujua vizuri, lakini hivi sitake hela. Mimi mfano sasa natoka Zanzibar, unajua nimeruka na ndege kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam, tukachukua hiyo gari Dar es Salaam pale kuna mji unaitwa Kariakoo, Masaki, Mbezi, wapi Mikocheni, kote tunajuana na watu. Tukaiacha hiyo, tukaanza kupita kutoka pale Dar es Salaam, tunamaliza Mwandege, tunamaliza Mkuranga, tunamaliza Kwilili, kote tunaacha hela, eti tunaipata Tunduru, eti Tunduru tunapata hela. Hapo hela yenyewe eti ndio Tunduru tutajirishe sisi, tununue magari, tujenge majumba, hela ya Tunduru. Swalini Mtume jamani, mtuonee huruma. Tunakuja huku, pengine tumekuja hapa kwa ajili ya mtu mmoja tu na matatizo yake. Mungu akasema nendeni pale, huyo mtu nataka apone kwa ajili yenu, tumeletwa kwa ajili yako. Sasa Omani tumelala hoteli expensive sana. Tumekwenda Kigoma, huyu mama akatusafirisha akatuambia, nyinyi tangulieni, mimi nitakuja kesho. Tumeshuka airport, tunapokelewa na mtu kama vile wanavyomzungu wanapoingia kwenye nchi za watu. Kuna mtu kaandika majina kwenye karatasi, Sheikh ABALQASSIM, Sheikh Adnan Al-Fawzan, anatutafuta kwa karatasi. Kwa sasa tusome tuone ala hiyo tunatupokea. Tunakwenda, gari anayotuingiza ni gari ya thamani sana. Tunaingia katika ile hoteli, hoteli ni ya thamani kweli kweli. Tumekwenda kukaa, tulifika kama majira ya saa 2 usiku hivi, tumeingia hotelini majira ya saa 6 kasorobo au ilikuwa saa 6 na tukasikia mhudumu wa hoteli anakuja kutugongea, anatuambia bwana, kuna mgeni wenu hapo nje anahitaji kuwaona. Tukajiuliza, nani anayejua sisi tuko hapa? Mbona hatujasema wala hatujatangaza popote? Tukamwambia huyo mgeni yukoje? Akatuambia jamaa fulani hivi. Tukamwambia sikiliza, mwambie tumepumzika, tunataka tupumzike hapa, tumechoka, tunataka tupumzike, mwambie aje kesho. Akasema hapana, nawaomba chonde chonde, msimkatalie, mkimkatalia mtapata matatizo. Tukatazamana, nani atakuwa? Akasema okay, mwambie aingie. Akaingia mzee mmoja, mtu mzima, akavaa kanzu vizuri, Ana shida kubwa, akapendeza na ndevu zake safi. Kuingia pale anatusalimia, anasema mimi jina langu naitwa Ndara Mwigogo. Msikie hilo jina kwanza, naitwa Ndara Mwigogo. Sasa alichotustaajabisha, anaanza kutuchambua sisi na sisi hatumjui. Wewe unaitwa ABALQASSIM? Ambia ndio. Unatokea Zanzibar wewe? Eh. Tarehe 5 mwezi wa 6 saa 2:30 ndio ulipanda ndege kuja Dar es Salaam. Kaambia ndio. Kufika Dar es Salaam pale ukaenda mji mmoja unaitwa Kigamboni. Kaambia ndio. Na baada hapo tukakutana na mama mmoja hivi. Eh, yule mama akawaagiza mji huku kwa ajili ya kufanya tiba. Ndio hivyo? Ndio. Alafu wewe umezaliwa mwaka fulani tarehe fulani. Ndio. Kaambia mzee, wewe mzee, usinitanie. Usinitanie. Mzee akaeleza aliyeeleza, kisha akamchambua mwamba wangu pale. Alipomaliza akasema mmeridhika na niliyosema? Tukaambia tumeridhika, nataka tujue wewe ni nani na unataka nini. Akasema mimi ndio baba mzazi wa huyo mtoto mnaotakiwa kuja kumtibia hapa, na mimi ndiye niliyemtia maradhi huyo mtoto, na nawaamuru sasa hivi muondoke, murudi kama mnataka usalama wenu, msimtibie huyo mtoto. Tukamwambia kwa nini? Akasema mpaka sasa hivi wameshakuja waganga 6, 4 wamerudi marehemu, wawili wamerudi vichaa. Na nyinyi mtatengeneza history. Nimeshawaweka kwenye ratiba yangu katika wale 6, na nyinyi mtakuwa wanane. Kati yenu mmoja anarudi marehemu, mmoja atarudi chizi, iwe ni mfano kwa wenzie. Mkitaka mrudi salama, ondokeni, achaneni na huyu mtoto. Babake mzazi ujue. Mimi bwana, kusema ule ukweli, niliogopa. Kaambia shehe, kwani nguo zako ulishatoa kwenye begi? Shehe ananiambia bado sijatoa. Kaambia tukubebee, twende nje. Akaambia ABALQASSIM, tulia bwana, nini shida bwana? Kama unasikia mzee anachosema. Kwanza akatuchambua ujue. Apili atuambia sisi mmoja kichaa, mwingine anakufa. Basi kama tutabaki, basi wewe ufe, mimi niwe kichaa, ili wakatibie huko mbele ya safari. Ndio nikapona. Shehe akasema, sikiliza mzee, sisi hujatuleta wewe hapa, katuleta mke wako hapa. Haondoki mtu mpaka kieleweke. Mzee akasema basi mimi natoka. Kaambia toka. Mzee akanyanyuka akaondoka. Namuuliza shehe, hivi shehe ndio umejibu kweli yule mzee vile? Shehe anambia ABALQAASIM, inshallah tumuombe Mungu tutafanikiwa. Saa 8:20 usiku yule mzee anakuja tena hoteli, anakuja anasema, ninyi wanaume sikilizeni, wenzenu wote wakija hapa nikiwaambia haya maneno, wapo wanaorudi salama, wapo wanaokaidi, nikipiga mzinga wangu unakubali. Lakini nyinyi nilipotoka hapa, nilipojaribu kufanya mambo yangu, nimeona nyinyi kweli mnaweza kumtibia huyo mtoto. Nimekuja nataka mimi na nyinyi tuingie mkataba, tuzungumze namna ya kumsaidia mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe anavyoumwa huyo mtoto sipendi, lakini nalazimishwa. Kivipi? Ndo anaanza kutupa historia ya yule mtoto anavyoumwa. Anasema mashehe, mimi ni shehe mkubwa, na ni kweli imamu wa msikiti mtu mkubwa sana. Sasa ni shehe mkubwa sana hapa. Nilikwenda kusoma Misri, kusoma dini. Mama yangu mzazi yuko katika chama cha kichawi, akawa ananilazimisha niingie uchawini, mimi nikawa nakataa. Siku moja ghafla tu nikajikuta naota ndoto, niko sehemu fulani nakula vyakula alafu nacheza ngoma sana na ushehe wangu. Baadaye nikajikuta nakabidhiwa kiti, nakabidhiwa mkia wa ng'ombe, nakabidhiwa vitu tele chungu mzima, alafu na ndio umekuwa kiongozi. Ajabu yenyewe, asubuhi naamka nawakuta shangazi zangu, mama zangu wadogo na watu wengine wako nyumbani wanapiga vigeregere, yaani inatokea jambo fasta fasta, mama anafurahi, ananizunguka, namuuliza vipi, mama anasema nimepata mrithi mwanangu, jana tumekurithisha uchawi. Mimi nikakataa. Nilipokataa, mama yangu akaniambia kitendo cha kukataa Nitaendelea kusurvive. Nilipokataa siku ile ile usiku, mama akadondoka akaparalyze, nikawa namuuguza mama. Ikawa kuna muda ananiambia maneno nayasikia, ananiambia mwanangu, unaniua, kubali tu hilo mwanangu, niwe salama. Kila nikikataa, wale wachawi wanamuingiza naye katika kazi, wanakuja kuniambia mama yako kabakiza siku mbili, mama yako kabakiza siku moja, leo usiku ndio mama yako tunamzika, fanya kitu mama yako tumuinue. Kwa sababu ya heshima mama yangu na upendo nilionao kwake, nikasema nimekubali. Nilipokubali kweli mama yangu akapona, tukaendelea na maisha, na mimi sasa ni mchawi mkubwa na nimeua watu wengi. Sasa kilichoniuma, anasema mimi nilikuwa na watoto wawili tu, wa kike na wa kiume. Mama yangu akaniambia ili cheo kiwe kikubwa huko uchawini, nimtoe mtoto wangu kafara, watu wamle nyama. Nilikataa sana, lakini mama akaniambia utasababisha matatizo makubwa. Yaani mama ndo akawa ananicontrol. Nilichokifanya mimi nikaruhusu mtoto wangu atolewe, lakini nikasema mimi sitaki nishiriki, nyinyi njooni mumtoe. Anasema huyu mtoto wangu mashallah, kalikuwa katoto kanasoma sana Qur'an, nimekisomesha, kalikuwa na kinga nyingi sana. Siku wanakuja kumtoa, anatuambia njooni hapa, anatuonyesha ukutani kuna sehemu kama kuna alama za damu hivi. Anasema siku mtoto wangu anatolewa, walikuwa wanashindana naye, mtoto akawa anang'ang'ania kwenye kiwamba cha ukuta, anajivuta, zile kucha zikawa zinamchana kwenye ukuta, huku ananiita, ndiye baba, wananiumiza, njoo nisaidie. Mimi nimesimama namtazama mtoto wangu anaukuta, na hizi ni alama za damu, wamemtolea hapa dirishani, wamekwenda huko wakamla nyama, wakafanya waliyofanya, mtoto wangu kawa amefariki kwa njia hizo. Wakaniambia kwamba sitotoa tena kafara nyingine, lakini wakaona kwamba ili cheo changu kiimarike, natakiwa nimtoe na huyu mtoto wangu wa pili. Sasa ndo tunashindana, huyu mtoto nimemlaza kitandani kwanza, tumemtia maradhi, bado nafanya nao mjadala, nahangaika nao wanisaidie kwamba huyu mtoto asimtoe, lakini wao wananiambia huyu mtoto lazima aliwe nyama. Mimi kama mchawi mkubwa siruhusiwi kuwa na mtoto. Sasa mashehe, mke wangu amelijua hilo. Alipolijua hilo akanikimbia, alitaka kuondoka na mtoto, nikamkataza. Kwa hiyo huyo mke wangu mpaka anawaleta hapa, anajua mnapambana na nani na anajua mnakuja kwenye ishu gani, ndio maana akakupeni hela nyingi. Mimi najua nyinyi mmechukua hela nyingi kwa mke wangu. Tukamwambia ni kweli tumechukua hela nyingi. Akasema sasa nimeshakupeni mkasa, vipi mtamsaidia mtoto wangu? Tukamwambia haina shida, wewe kama uko tayari mtoto wako tumsaidie, tupe njia na wewe mapito ya kufanya ili tumsaidie. Akasema mimi nitakupeni njia, lakini huyu mtoto akinyanyuka, akipona, mimi sitomaliza siku 7 nitakufa. Huyu mtoto akiendelea kwa vile, akifa yeye, mimi nitasurvive mpaka siku atakayotaka Mungu nife. Sasa basi, niko tayari kufa kwa ajili ya mtoto wangu, lakini na nyinyi nikiwaelekeza njia, mkikosea kidogo tu, mimi na nyinyi na huyu mtoto wote tunakufa kabla ya siku 7. Sasa nisikilizeni ninachowaambia. Kaambia tuambie mzee. Akasema msifanye tiba kesho, mshajulikana mnaingia, achaneni na kesho. Mlitaka kufanya tiba mchana, iacheni. Kesho saa 6 usiku nitakuja hapa, nitawachukua, nitawapeleka mahala hiyo sehemu ndio tutakwenda kufanya mambo yetu hapo, alafu nitakuruhusuni mkamtibie mwanangu. Kaambia sawa. Aliondoka namuuliza shehe, anatupeleka kweli kwenye mambo, anatutoa sisi? Simwelewi. Akasema tuendelee kutawakali kwa Mwenyezi Mungu. Saa 6 usiku yule mzee anakuja pale, kavaa kanzu kama kawaida, hapo ana gari kali sana. Ndio wachawi wana magari bro, wachawi wengine wana magari. Utakuja mtu na gari kali, kumbe mwanga. Amekuja na gari moja kali sana, mkwambia haya, ingieni humu twendeni. Tukaenda mahala kwenye pori, tukashuka. Akasema naomba mnisame, nataka kufanya kitu changu kidogo. Kaambia kitu gani? Akavua kanzu, akavaa kaniki chini nyeusi, akavaa kaniki nyeupe juu, akatuambia nifuateni. Tunakwenda naye kufika mahala, akasema Naona huu mti hapa, kama tunaona, hebu chuma huu. Tukachuma. Unaona huu? Akashusha miti kama kadhaa. Chumeni, tukashusha majani yake, akasema haya, turudini kule hotelini. Tukarudi hotelini, akasema sasa haya majani. Nyinyi nilikusikieni. Sikiza mzee, kumbe anakufuatia naye YouTube. Anasema nilikusikieni mahala mnazungumzia Maul Mubarak, na mimi mlikuja kufanya muhadhara kwenye uwanja unaitwa uwanja gani pale Kigoma? Tulikuwa na muhadhara Tanganyika, uwanja wa Tanganyika. Anasema mlikuja kufanya muhadhara uwanja wa Tanganyika. Sisi kama wachawi tulikaa na jopo letu tukasema mchukueni yale maji ya wale jamaa tukayaone yana kazi kweli hiyo wanayosema. Anasema shekhe, wachawi walikimbizana, yaani yale maji kila mchawi aliyemgusa alipiga kelele, tukale maji hatutaki hata kuyasikia. Lakini tuwatazama, najua ndio nyinyi mliokuja kipindi hicho, yale maji yenu yale Maul Mubaraka, hebu yachukueni, changanyeni na dawa hizi. Mkifika jambo la kwanza, mnatakiwa yule mtoto mkumbe nayo yale maji ili yakae vizuri kwanza, yaani msiongee na mtu, mkifika tu mwigizeni yale maji, kwa sababu mkienda nyumbani kwangu kufanya dua, watakuja ndugu zake huyu mtoto, watakuja shangazi zake, yani dada zangu mimi, wote wanga hao. Atakuja bibi yake mzaa mimi, huyo mwanga pia. Yaani wote mtakaokuta nyumbani wachawi watupu. Kwa hivyo mnatakiwa kufanya kwanza, mkimpaka yale maji, maanake wale wachawi hawataweza kuzuia kazi yenu kufanyika hapo, mtafanya kazi kirahisi sana. Na washauri hilo. Na nyinyi jipakeni hayo maji yenu. Nyinyi mna tabia ya kuwazungumzia watu mambo afu nyinyi hamuyafanyii kazi. Kama hamjawahi kuyatesti na kuyatumia, nawaambia maji yenu ni makali, wachawi wanaogopa kupita maelezo. Hebu kayafanyeni kwa huyu mtoto na mtaona matokeo yake. Na mimi sitokuwepo, kwa sababu nikiwepo hizi dawa mlizochanganya kwenye maji watajua kwamba mimi ndiyo niliwaelekeza. Kwa hiyo inaweza likatokea tatizo. Kwa hiyo tafadhalini, nendeni mkafanye hiyo kazi. Mie tena utaniambia nini? Bingwa mie tena natamba masiara. Tukafika pale, shehe akasema moja katika dua atakayosoma hapa, tutasoma dua inaitwa Ahadul Makan. Hebu sema Ahadul Makan. Sema Ahadul Makan. Ahadul Makan hii ni dua ambayo inasomwa kwa ajili ya kuwakomoa wale wachawi magwiji wa mji ambao wanasema hii tunduru yetu ya kuifanyiki kitu, hao ukiipiga hiyo anaondoka mmoja baada ya mwingine. Mnasemaje? Na hapa mnataka ipigwe? Thubutu. Thubutu. Wazee themanini hatuisomi bwana, maana wenyewe washanisikia huyu na hiyo mtakusome tutaelekea kokote. Wazee 80 hatusomi. Ahlul Makan ndio moja hatari sana. Sheikh akasema tunaipiga hii Ahlul Makan, alafu tunafanya tulivyoelekezwa. Jambo la kwanza kwa tulipofika tukampaka yule mtoto ya maji Maul Mubarak. Tulipopaka alianza kuinuka bibi yake, tukasikia kiru. Unajua kiru sijui ndio kilugha gani yenyewe, nasikia kiru. Walifanya nini? Tunaona shangazi kananyuka, mamdogo kananyuka, yaani sasa, lakini kwa sababu tushajua kinachoendelea, sisi tunatazama. Bahati nzuri na mama yake mzazi mtoto alikuwa akishafika, kwa hiyo kwenye dua tuko naye. Sasa anaponyanyuka mama yule anawatazama usoni, kananyuka bibi, wakatoka nje wote, tukabaki kama na watu watatu pale, wengine wote wakatoka nje wakaenda kukaa kikao. Wakati wamekaa kikao, sisi tunaungurumisha dua. Huwezi amini ndugu yangu, yule mtoto miaka 8 alikuwa kalala kitandani, hazungumzi, hafanyi chochote, yupo kama bubu, yani kama taajira fulani hivi. Tuko kwenye dua, katikati ya dua tukamsikia mtoto akapiga kelele moja kali sana, lakini kelele ile alitamka neno, alisema mama, wakati yule mtoto ndani ya miaka 8 hajawahi kutamka neno mama wala baba. Kwa mara ya kwanza mama yake anasema mama, Mama kwa upendo wa mwanaye na mapenzi akamkumbatia, akasema mwanangu, akamkumbatia yule mtoto. Alipomkumbatia mtoto, machozi yanamtoka, kila tukisukuma dua mtoto tukamwona anatetemeka kama anayepigwa vibration fulani hivi. Sheikh anasema tuendelee, tukaipiga ile dua huku tunamwagia yale maji mamubaraka, kila tukimwagia matone yakigusa mtoto anapata nguvu, akaanza kujitutumua, akanyanyuka taratibu kwenye kitanda, mtoto akakaa chini, kakaa kitako. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 8 mtoto ndo anaanza kukaa siku ile. Ni tukio la papo kwa papo. Tunaendelea na dua, mtoto anamtazama mama yake, anasema mama, mama. Mama yake anasemaje mwanangu? Anasema mama, msamehe baba. Mtoto anamwambia msamaha baba yake, mama msamehe baba. Mama yake anasema mwanangu, tutaongea baadaye, subiri tumalize dua. Tukapiga dua. Baada ya kumaliza pale, mtoto anamwambia mama yake, njaa inaniuma, naomba mama unipe chakula. Mama yake alikuwa na juisi na maji na biskuti, akampa kwanza yule mtoto pale akala. Tumesoma ile dua. Tulikwenda saa ngapi? Tulikuwa si saa 4 ile, ilikuwa saa 4 shehe, saa 4 mpaka saa 8 ile dua tunamaliza pale. Yule mtoto ananyanyuka, japo mama yake amshika kwa mkono wake, anamsaidia kwenda chooni. Kikao cha wachawi kimekaliwa kuanzia ile saa 4 mpaka saa 12 jioni, hawajapata jibu watafanya nini. Ndara Mwigogo anatafuta aonekane mji mzima pale, alipokwenda kujificha anajua mwenyewe. Mama anasema, vijana wangu, ndugu zangu, mashehe zangu, mtoto wangu kwa hali tuliyomwona nayo nimepata matumaini makubwa. Mnataka nini kingine niwafanyie? Nikamwambia hapo niachie mimi, wao usiseme, niachie nikumbuke. Mama anasema semeni mnachokitaka, mimi nitafanya kwa ajili yenu kwa tukio mlilolifanyia hapa. Tukamweleza mnachotaka, mama akasema no problem, kwangu ni issue ndogo sana. Tutakaa siku ngapi hapa? Tukaambia ngoja tukae siku 3 tumsikilizie mtoto na majambo yake. Siku ya tatu tuko pale pale Kigoma. Jambo la kwanza hatujaondoka, tukasikia msikitini unatangazwa msiba, mama yake Ndara Mwigogo, inna lillahi. Kumbe huyu mama usiku ule, katika siku zile tatu, usiku mmoja alikuja kujaribu tena kumfanyia kitu yule mtoto. Kumbe ajui kwamba sisi yale maul mubaraka tuliyafanyia dua maalum, na tukasema mama ya maji hakikisha mtoto kila baada ya dakika 10 unampaka anakunywa, kila baada ya dakika 10, maana ana mambo mengi kwenye mwili wake, uchawi ni mwingi sana. Tulichokifanya kupitia yale maji, kwanza tulifuta zile chale za kichawi, yule mtoto asionekane. Pili, tukaondoa uchawi ndani ya tumbo lake, na ndio maana mtoto akaweza kunyanyuka. Siku ya tatu mama yake Ndara Mwigogo anafariki dunia. Mama yule anaongea na aliyekuwa mumewe, maana alikuwa washaachana hapo. Anaambia mume wangu, basi nichukue mtoto nikamtibie Dar es Salaam. Akamwambia mke wangu, ex wangu, mimi sasa hivi mambo yalikuwa akizuia mpaka mtoto nimweke ndani, yule mtu alikuwa hivyo kashaondoka. Kwa hivyo cha kufanya wewe mchukue mtoto nenda akamsomeshe Dar es Salaam, na mimi tunaagana kabisa, mimi nakufa. Anamwambia aliyekuwa mkewe, nakufa, mwambie mwanangu anisamehe nilomfanyia yote, sikuwa napenda kumfanyia, alikuwa ananiona ninavyotesa, alikuwa ananiona ninavyomfanyia, najua atakuwa anasema, amemwambia anisamehe, mimi ndiye niliyesababisha mpaka wa mashehe wakasaidia huyu mtoto wangu kunyanyuka. Yule mama akamchukua mwanawe akaenda naye Dar es Salaam. Baada ya siku 14 mama anatupigia simu anasema, Ndara Mwigogo, inna lillahi. Anasema familia Ndara Mwigogo walikuwa wanapanga maturubali kila siku, yani mashangazi manani walikuwa wanaondoka kama kuku. Baada ya kuondoka nyinyi, mnatajika katika mji wa Kigoma, nyinyi ni mashujaa. Watu wamejua kwamba mlikuwa mnafanya nini, kwa sababu maumivu yaliokuwa anaumwa mwanangu watu wengi walijua, na Ndara Mwigogo walikuwa wanamjua kama ni mchawi, lakini walikuwa wanamuogopa, alikuwa anatisha. Kupitia nyinyi mmeleta heshima kubwa sana katika ule mji. Hivi ninavyokuambieni, watu wa Kigoma wanawahitaji sana, muende tena. Ndio tukaenda raundi ya pili bwana, tulijuta.
Tukutana jamaa mwingine sio nani, si yule jamaa. Tumelala, nikwambia tunaweza kuona kama siara, lakini ndio ukweli. Tumelala ndani. Semeni la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Ngoja nikupeni kilichotokea hapa. Tumelala ndani kwenye kitanda. Asubuhi tunaamka tunakuta mwembe kama huo umeota kwenye kitanda kama huo, alafu ni mkubwa na una dodo. Yaani huko chumbani kwenye kitanda hapa kuna mwembe mkubwa kama huo, alafu na madodo yameiva. Tunamwita mwenyeji wetu, tulala kwenye nyumba yetu, tunamwita mwenyeji wetu, bwana njoo. Vipi? Ona anasema nini? Mwembe huu, mwembe. Mbona mna mwembe? Huu hapo ushika kama hivyo kwa. Ashiki sasa. Sisi kushika tunauona. We, mwembe sema hamna mwembe shehe, uoga wenu tu. Siku ya tatu, unajua kama ziara. Siku ya tatu tumelala pale. Treni ikapita chini ya kitanda. Treni sasa inapita. Yaani ukijisogeza imekugonga. Hapo umelala. Unasikia hakuishi. Ndefu kweli kweli. Yaani kama sio shehe kufanya dua siku ile, wenyewe wanasema mchawi wanaojua, ile treni ingepita wiki nzima bana. Kwa msingetoka mnakufa na njaa pale pale, ndivyo wanavyofanya kwa Kigoma noma. Nimekutana na wachawi. Kwani hapa Tunduru kuna vichai, kuna vidude tu. Sio mimi, maneno haya ya Sheikh ananiambia. Sasa yule pale sio mimi. Sheikh ndo maneno yake. Kuna wachawi, kuna vidude. Semeni hapa hakuna wachawi, ni vidude tu. Naogopa. Maul Mubaraka yakawa yametumika kwa mara nyingine. Sasa yule mzee ambaye alikualika pale kwake, tulipomsimulia story akasema, nyumba yangu ishainajisi tayari, ishaingiwa na wachawi. Tukaambia usijali, tulikuja kichwa kichwa moja tufanye jambo. Tukachota mchanga wa lile eneo, tukaambia na watoto wako na familia yako yote wakanyange, tuchukue nyayo zao. Tukachukua nyayo zao, tukafanya dua, tukachukua maul mubaraka, tukatumbukiza ule mchanga katika ile maji, tukaambia kila mmoja haya hapa yalotiwa mchanga akoge, haya ambayo hakujatia mchanga munywe na kujipakapaka mwilini. Tukaona kitakachotokea. Tukawa tumeifunga ile familia. Siku iliyofuata yule bwana ambaye alifanya ule mchezo akaja katika nyumba ya yule bwana mkubwa. Alipokuja akasema, nataka kuonana na wageni wako waliokuwa hapa. Akamuuliza, wageni wewe wa kazi gani? Akasema, nina shida nao, nataka kuzungumza nao kidogo. Alipotolewa tuzungumze naye, yule bwana anatuambia, kwa nyinyi mnatokea wapi? Hebu niambieni mnafanya nini? Tukaambia usitake kujua, kwani kitu gani? Anasema hamkuona mwembe hapa? Tukaambia tumeona. Hamkuona treni hapa? Tukaambia tumeona. Vyote hivyo nimefanya mimi, ila niliyoona mimi ndio balaa yetu. Anasema mimi nyumba yangu yote ilifunikwa na maji, tukawa tunaogelea na watoto wangu wote ndani, alafu watu wengine hawaoni. Tukaambia ndo Allah aliamua kurudisha mapigo. Nataka niwaambie, kama kuna kitu cha thamani mtu wa Tunduru utakipata kitakomesha wabaya wako, basi ni maul mubaraka. Ukiyapata maul mubaraka, pengine huna uwezo wa kutuleta nyumbani kwako tufanye dua, pengine huna uwezo wa kutupeleka dukani kwako tukafanye dua, lakini maul mubaraka kwa shilingi 10,000 tu inaweza kakufanyia mambo makubwa na wewe utaona maajabu kwenye maisha yako. Sema insha Allah, sema tena insha Allah. Maul mubaraka Kigoma au mashahidi, chupa moja kalenda iliuzwa shilingi ngapi? 30,000 chupa moja Kigoma, kwa sababu stori zetu zilikuwa tayari zishatangulia. Tulivyoenda kuinadi tumesema ni 30,000. Mwenye naye anyanyuke, mnaona kama niko nyinyi hapa, uwanja mzima. Tulikuwa tuna gari fulani hivi ilivunjwa kioo, ikavunjwa mpaka mlango, watu wanagombania tena, mtu anachukua tatu, anachukua mbili, anachukua tano. Kwa tulivyosikia sifa Maul Mubaraka, sio vitu vya kuacha. Bahati nzuri na zile dawa za yule mzee Ndama Mwigogo alivyotuelekeza tulizipata, tukazimiksi hapo, tukasema hapa Tunduru leo ni siku yao na wao kupata neema ya Maul Mubaraka. Sema insha Allah. Sisi tumeongea, ukijiona tunayozungumza labda tunayapamba kwa maji, achana nayo, baki na pesa yako na sisi tunabaki na maji yetu, hatuna tena. Kisha siku likikutokea na kukutokezea, Utapiga simu, mimi niko Zanzibar, Sheikh yuko Dar es Salaam. Kwa utakwambia sasa tuma hela ya kusafirisha hayo maji. Utajikuta gharama unaotumia ni kubwa kuliko gharama ya kuletewa hapa. Kwa kila atakayekuwa tayari kwa ajili ya Maul Mubaraka, basi hakikishe kesho anakuja na shilingi 10,000 yake, na leo shekhe ataanza dua maalum ya kuyasomea haya maji. Usiku wa leo yataanza kusomewa, ili mradi kesho ikija hapa tayari ameshasomewa. Utachukua Maul Mubaraka, utaenda kutumia mchango utakavyoelekezwa na shekhe, alafu utaona kitakachotokezea. Tuseme insha Allah. Wangapi wamejiandaa kwa Maul Mubaraka? Mkono huu. Yaani haki ya Mungu mkinyosha wakati hatujaleta. Mtufanyie, tushushe mikono. Shekhe, huu ni muda wako.